Please subscribe to my YouTube channel. You already know Mr. Money TV, Basco Danzala kwenye mic za Mr. Money TV, na leo nipo na kijana wako mkubwa kwenye kamera ama kwenye Mr. Money TV kama mwenzangu hapa. Inakuwaje mzee?
Ah, shwari tu.
Yes, nani hapa? Tuambie watu wakuelewe mzee.
Ah, Omboy hapa, Big Voice ya gharama naongea tena, aka Omboy, toto la mama. So leo tuko hapa Cleveland kati ya Afro United versus Kilimanjaro, Mlima Kilimanjaro kutoka Buffalo, New York.
Yes, kwa mshaelewa ndio hilo mzee. Na Afro United inakichapa na watu wa Kilimanjaro hapa kutoka sehemu za Buffalo, na tupo tayari kucheck mchezo huu wa leo na utakuwa kwa Mr. Money TV kwenye YouTube yao kama hivyo, na yes, game itakuwa nzuri kama unavyoona, wachezaji wote wanapasha, sio mbaya kivile.
Wewe kwa leo unazungumziaje mechi ya leo kwa jinsi unavyoiona?
Kwangu mimi nimeona kwanza wengi bado ni makinda hapa kama vijana wa S2 pale, nimeona Benja Kachala ambaye alikuwa beki nguli pale SD Sports, na kwenye upande wa Afro United hivyo hivyo, kama unavyojua wachezaji wakali wazuri hapo kwa kina Ulicho, kina Seskeside, Yaya, watu wengi sana, na kama ilivyo timu ya Kilimanjaro, yes, ni nzuri sana nayo pia. Kwa hiyo game ya leo naona itakuwa sio game ambayo itaacha uvivu, itaweka uzuri zaidi sana, itawapa watu motisha wa kucheki game kama hizi.
Na kwa jinsi unavyoona kama Afro sasa hivi ni tuseme kama ni game ya baada ya kutoka New Talent, ni game ya Kilimanjaro ambao wanaipiga leo tena. So wewe unaonaje game iliyopita na sasa hivi kwenye upande wa Afro?
Yes, game ilikuwa nzuri na kule nataka nizungumzie game ambayo ilipita na New Talent. Ilikuwa game nzuri sana, wamecheza mpira wa kutulia na wameonyesha kwamba wana jitihada za kujituma kwenye mchezo, wakielekezwa kama wachezaji ama wanafunzi kwa mwalimu wake. Kama hivyo wameelewa na wamefuata ratiba zilivyokuwa na wamejaribu kutengeneza goli nzuri sana 3-2. Sio mbaya. Game kama leo tunakwenda kucheki tena, itakuwa game yao ya pili kwenye wakiendeleza ushindi huu itakuwa game ya tatu kwenye roho kwa kuchapa timu kama hizo, na itakuwa la Stars wamewachapa kwao goli ngapi zile mzee? 2-2, 2-0 tumeona, na New Talent nayo ikachapwa hapa hapo kwao ni hapa Cleveland, na leo tupo Cleveland tena, tumekuja hapa kucheki game ya tatu kwenye mzunguko wa magoli ama mzunguko wa ushindi wa New Talent wa Afro United kumrazi.
Na kwa jinsi unavyosikia ndugu mtazamaji wa Mr. Money TV, tuko hapo kupatia kitu kyote, vitu vizuri, game nzuri itakuwa hapa kwenye Mr. Money TV. So kaa chonjo, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki zako pia. So Mr. Money everywhere tupo, usisahau kushare na rafiki yako.
Yes, nakwaje. Na linaanzishwa pale na watu wa Kilimanjaro, anachukua namba 5 pale, anagawa kwa beki wa nyuma pale ambaye ni Benjamin. Ile imekuwa mpira wa kutupa. Mpira unaanza na mshamsha kuna 1 1 2 3 mzee. Ni mpira wa kutupa pale kwenda upande kwa Kilimanjaro, na watu wa Clever, watu wa Afro United ama Afro United wameshikilia pale mpira. Anao pale mchezaji ambaye ni nguli kidogo, anagawa mpira pale kati, ampe nani, anao pale namba ngapi yule Gabi anajaribu kutupa, lakini mpira umekuwa mfupi. Golikipa alikuwa Kyalo ambaye leo kawasawazisha kwa upande wa mbele. Ana nani pale namba 16 anajaribu ampe nani, agawa pale, ana mchezaji mzuri kidogo namba 9 pale, ila mpira umekuwa kutupa kwenda upande wa Afro United. Yes, umekuwa mpira kutupa pale kwenda upande wa Nyota wa Kilimanjaro, ampe nani pale, anagawa pale kati, anarudisha pale namba 15 anao, ampe nani, anajibu gawa, lakini mpira umekuwa mfupi. Anao pale ambaye ni Charles, mchezaji kidogo mzuri sana kwenye mpira hii. Anakimbilia pale mchezaji ambaye ni mzuri kidogo kwenye game hizi, anagawa pale kati, ampe nani, imekuwa offside. Charles ampe nani pale, anao pale ambaye ni mchezaji mzuri sana kwenye mitanange hii. Anamgawa pale kati, beki mzuri sana.
Ampe nani pale? Namba 7 mzuri sana kwenye mchezo kama anampa nani? Ampe nani? Anagawa pale nyuma namba 4. Anarudisha nyuma pale namba 15 ambaye ni captain. Mzuri sana kwenye mchenange. Anagawa pale mbele goalkeeper. Anahesabu kama offside, namba 16 yupo offside. Mambo ya Mbappe haya. Maamuzi anafanya, amekichapa kipenga kwa kulianzisha. Anaangalia ampe nani pale mbele, anagawa kwa kazi, lakini mpira upo kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro. Namba 10 pale, mchezaji mzuri sana kwenye mpira kama hii, ila Arab anampa mpira. Anagawa nani pale kwa Charles, Charles anampa nani mpira, Charles anaangalia mpe nani. Wanapigania mpira wenyewe kwa wenyewe pale. Charles anang'ang'ana mpe nani? Anagawa kati pale ampe nani? Mchezaji mzuri sana namba 7 yule nao anagawa kati ampe nani pale. Mpira umerudi kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro, kumrazi. Najua game kama hizi nzuri sana kwa hiyo imekuwa za kukumbusha zaidi sana kwenye masikio ya watu. Umerudi kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro. Mpira mzuri sana kwa watu wa Kilimanjaro. Anagawa pale mbele, anampa nani namba 10. Mchezaji mzuri sana kwenye mpira kama hii. Ngua shote pale anagawa hapa nani, hapa nani. Anapeka shuti nzuri sana mimi. Lakini yeye anakuambia hapo mpira ukipita labda sio mimi ambaye nimekuja hapa New Talent kuharibu hali ya hewa ya watu wa Cleveland, na leo nipo Afro United. Mpira umekuwa kutupa vizuri sana, umekuwa mpira kutupa kwenda miguu ya watu wa Kilimanjaro na Afro United. Kilimanjaro kugawa kwenye miguu yao wenyewe. Yes, anampa nani pale? Mchezaji mzuri sana kwenye mpira kama hii. Na mmekuwa tena mpira mbaya sana kwa watu wa Kilimanjaro. Na imekuwa kutupa kwenda kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro wenyewe ama kwenda kwenye miguu ya Afro United kama wapinzani wa opponent team. Inaanzishwa pale na Charles, anagawa kwa shuti kali sana. Ampe nani pale? Anampa nani? Imekuwa penalty, lakini refa amesema kwamba mimi sijaona chochote, kwa hiyo mimi siyajui hayo ambayo mnaongelea nyinyi. Oh la la. Zimekuwa push push pale. Ampe nani pale? Anaanzisha pale. Mchezaji wa kati pale anagawa kwa kasi vizuri sana, mpira mzuri sana kwa Juma, tena kwa mpira kutupwa, kwa imekuwa mpira kutupwa, imekuwa throw kwenda kwenye watu wa Afro United. Oh, makosa yamefanyika pale, refa amesema kwamba mpira uende kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro ama usupwe kwa watu wa Kilimanjaro wenyewe. Kusawazisha vizuri sana.
Kichwa ngaa.
Imekuwa free kick nzuri sana. Anachukua pale nane ampe, imekuwa nje. Amekuwa Clement, mpira umekuwa mbaya sana. Clement Mzize. Mpira umekuwa na pressure kali sana. Unaanzishwa pale mpira.
Charles amezuia kwa uzuri zaidi sana. Charles ampe nani Charles. Mpira umekuwa mbaya sana. Charles Kaza anaomba mpira lakini umerudishwa kwa goalkeeper. Anaomba tena mpira pale ambaye ni Emmanuel. Na goalkeeper anasema kwamba hapa mimi naangalia mbele tu. Kuna mimi sipa juu hapo. Anajaribu kugawa mpira mzuri sana kwenye miguu ya Eskasid. Eskasid anapambania mpira pale. Na namba 17 anamwambia hapa mpira Augusti, labda sio mimi ambaye nimekuja kuchukua mpira huu. Mchezaji mzuri sana kwa upande wa Kilimanjaro anao pale, ila Charles anaugawa katikati pale, anampa nani, anavutwa. Ndio anasema kwamba mpira uendelee, mimi sijaona makosa yote pale. Nani apewe pale mpira, nani apewe? Anaangalia nani namba 7, anagawa mpira mzuri sana, mzuri mrefu, lakini anasema kwamba hapa mpira upiti, labda sio mimi. Miguu mingine imekuwa bad attack. Anampa nani mpira kuanzia kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro, anagawa kasi pale mzuri mzuri pale, okay, anampa nani pale? Mpira umekuwa mrefu sana. Anakula chenga pale, ila mpira umekataa. Anasema kwamba hapo sipite, labda sio mimi. Alhamdulillah bislan takbul takabal stihanis. Anakuambia kwamba dunia nzima hii tunaelewa kwamba mimi ndo mkubwa, hata almhul. Yes, kama ilivyokuwa amshamshi za game nzuri Kilimanjaro na watu wa Afro United. Sakata sakata zimekuwa mbaya sana, bado 0-0 dakika kama hizi ambazo tunazocheki kwenye game hii. Mabadiliko ya mpira, nani apewe pale, alimwage ndani. Hesabu kubwa ifanyike pale ili kwa kuangusha matokeo mazuri sana kwenye makira watu wa Kilimanjaro. Nani apate pale mpira? Kachala nao pale anatumia mguu. Imekuwa makosa pale mfanyika kati ya Chekecha na Benja Kachala.
Mambo karate.
Ndio watu wanaita karatika.
Sasa na
Mpira kutoka pale kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro wanao, lakini watu wa Afro United wanao pale, ampe nani kati, anagawa pale. Imekuwa mpira mrefu sana.
Ukise. Watendo ochomo nini? Unaona muchipa mange. Kilinto kile situ mtonchona yo
Ole kemi tana sho.
mucholo to mu solo mucho kuna ikana yo.
Mpira mzuri sana pale, anao pale mchezaji mzuri sana kwenye upande wa Kilimanjaro, anagawa wachezaji wote wawili, anatupa ndani, ila anao pale Clement anao, anatupa kwa kasi zaidi sana, unafikia Kianza, afanye nini pale?
Nolonjo
Mpira ni wake Child anaogawa, lakini mpira umekataa.
Kia do to onyu ma.
iwinga u.
Oh, onyu ma.
Anampa nani pale? Child anao, ampe nani?
Kato winga iko bure. Winga iko eh.
Ampe nani? Mpira umekuwa mfupi kwa kumfikia.
Katro.
Acho asan tempe na tema nyiwe. Eh.
Mpira umekuwa mfupi pale kwa yamfikia.
Oja proshile wacho. Eh, to to.
Kasukuru.
Nalan tora. Oh, ada tu.
Ndope.
Wa kulo la na nyama. Wa kulo le bicho la karenga. To hilo uli. Zakal. Eh, bob, hapana ile
Kichwa kizuri sana. Hajawa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo mpira tujihesabu. Mpira umekuwa wachezaji wawili hawa wazuri sana. Namba 8 amekula kode nzuri sana. Ampe nani pale? Namba 4 pale, ampe nani, anagawa pale, imekuwa offside. Imekuwa offside.
Yara ga.
Umeona kilichotokea? Namba 7 wa Afro United amechapa moja kitu kizuri sana. Amevalishwa kanzu bila mwenyewe kutaka. Ameka pale yaya, ampe nani? Mpira mzuri sana kwa watu wa New Talent, no 8 New Kilimanjaro. Nani pale namba 8 anao. Anagawa pale. Jamani mrefu. Anajaribu kupambania mpira wake namba 7 pale anao, ampe nani? Anagawa kati, ampe nani? Mpira mzuri sana mzuri. Umegawa kwa katikati. Ampe nani tena namba 7. Mpira mzuri sana umegawa pale, ampe nani? Ampe nani? Anakimbia nao kwa kasi lakini ampa nani? Ibra anampa nani? Namba 9 pale anagawa kwa nyuma pale, inakuwa nani kwa mtu sema amekuwa mfupi kwa mpira hajamfikia. Mpira bado anao pale namba 10 pale, mchezaji anajaribu kugawa lakini mpira umekuwa kutupa kwenda kwenye miguu ya watu Afro United.
Umetupwa pale kwa kasi zaidi sana, lakini hajafika mtu yoyote pale kwenye miguu ya watu wa Kilimanjaro. Imekuwa mpira wa kutupwa ama free ama corner kick ama goal kick, I mean. Mpira umekuwa mbaya sana kwa wachezaji wa New Talent wa Revolution, I mean. Wa Kilimanjaro, sorry kunradhi kwa kusema simu hizo. Unajua ni timu nzuri sana, lazima tuziongelee.
Ai gala bila.
Ntaka tasanya kwa tosha lunde.
Tupo kwenye degree ya 60 hivi, kabadilika zuri kwa mbali. Unajua watu wa Cleveland wanavyolisikiliza hili leo, tayari kweli. Umetupwa pale nje na manane pale, anapiga mpira mzuri sana, ampe nani, ampe nani, namba 10 pale, lakini mpira umekuwa taa
Hata mule mwakipa mule niko la kipiga.
anao pale.
Ano. Tayo mene imene aulo.
Malalamiko wachezaji watu wa Afro United. Sikilizeni ndugu zangu,
Lol.
nini kifanyike pale, nini kisifanyike?
Amguan. Ndo aliswata.
Amesota mpira.
La dua. Awabila tumi. Chala kwa sumbua.
Watu wa New Talent wanavyolalamika kama wamecheza wao hivi na wamefungwa.
Na walifungwa.
Yaani tumeshapigwa hivi. Yaani upinzani wenu unakwenda kwenye timu ambayo ni opponent na timu ambayo imewacharaza. Imekuwa mpira mzuri sana pale. Ampe nani? Imekuwa mpira goalkeeper anakuja anajaribu kugawa lakini mpira umekuwa mbaya na goalkeeper nao.
Au nasema manga sasa ni maneno mechi leo.
Ameudaka, ameudaka. Umetupa pale kwa nguvu zaidi sana.
Sio kwa chuma wetu. Na washtukia mapema. Sasa. Ni kamera bana wako. Toni so chini hapo. Ano. Sasa iwanje ngena wa ibama. Ano atwali. Onga mbona.
Afu lenzi yenyewe ile ya f.5 ndo malkia. God, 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 God.
Wallahi na kungai ndani yangu. Ndani yangu na Mungu ndani yako.
Hey, kuja. Yambambo.
Kuna huyu mtangazaji hapa.
Bomba. Umeona? Ah. Why? Ndeni tomoni yangu. Eh. Mune baba bembe. Ona kimino Tanganyika, akimino kama Kilimanjaro kama Tanganyika ona.
Oyo kinga kumene mbongo.
Lele olonge akimino
Mbongo.
Ufunga jezi. Shi?
Ngoja wacha.
Refa ni afu mbele ya olonge maano.
Hapana kuvertira tiketi. No tiketi no mpira. Ati munda kumbe kuvertira kade ono abuya. Cheketa. Kuvertira nani mabiola abuya lo bino. Obotila bwesoya no silanza pira ye bino.
Ingi itwaga
Kwanza ni achala golikipa. Ahanga sehemu chama. Moto kumi na
Bado nafunga nguvu za uchawi.
ndani yake mama. Wala Marekani.
Ubona wa. O inainge mwanja achi. Wanji kava.
Bwana bana utango ikiona. Watu wa 8 bana. Kuna mlipa mimi. Mimi mwekele mimi. Ismene kisiweka.
Ki? Mlekela jora pike mpira.
Mulete mimi. Ndio sole kabisa. Alangu pia. Ocho. Ibiri.
Wa kwanza wa penalty unakupiwa kati ya goalkeeper wa Kilimanjaro na namba 10 kwa upande wa Afro United. Itakuwaje? Unajua penalty ni 5-5 kwa pande zote mbili. Arab ambaye ni Askasire kwenye mtanangi huu anaenda kuchapa penalty kwanza, anajaribu kupiga, imekuwa ndani. Kwa Afro United anahesabu moja kwa Askasire kusawazisha ama kupiga goli la kwanza kwa upande wa Afro United. Itakuwaje kwenye upande wa Kilimanjaro FC kwenye mtanange huu, na huu ni piga penalty wa kwanza kwa upande wao. Itakuwaje baada ya draw draw ama 0-0 kwa pande zote mbili, kushinda kupiga goli kwa pande zote mbili, itakuwaje? Anachukua namba 13 huyu hapa, mchezaji mzuri sana ambaye amekichakaza dakika 75 za mwisho. Anakwenda kupigwa kipenga na kwenda kuangalia penalty itakuwaje kwa upande wake. Anajaribu kuchapa penalty nzuri sana lakini amekataa. Yaya amekataa penalty. Anasema kwamba hapa ipiti. Yaya hapa amejigamba, anasema kwamba mimi ndo mbu. Kwa hiyo naruka panapo kanyagwa na sichezi na damu. Nang'ata tu, nang'ata tu. Nang'ata tu. Wachezaji wanasema kwamba zingine mbili ya wanamwamini sana Yaya kwenye penalty hizi huwa ni nzuri sana. Na 14 huyu ambaye ni msafiri kwenye upande wa pili wa Afro United anaenda kushika mpira na kuchapa kwenye nyavu za watu wa Kilimanjaro FC. Itakuwaje na goalkeeper mrefu ambaye ni mchezaji kama mchezaji mwingine. Yes, msafiri anapiga kipenga, anajaribu kutisha pale, kitakuwaje kwake. Goalkeeper naye anacheza cheza, anasema hapa Maione itacheza hapa. Inakwenda kuchapa penalty kwa upande wa pili huu wa Afro United, anapiga penalty nzuri sana. Imekuwa ndani. Yes. Imekuwa 2-1. Mbili, imekuwa 2-0. 2-0 kwa Kilimanjaro imekuwa 2 kwa sababu unaokwenda kwa upande wa pili huu. Wa pili kwa upande wa Kilimanjaro na Afro United ni 2 kama goli zilivyo. Anakwenda kupiga penalty, imekuwa nzuri sana. Imekuwa ndefu, imekuwa kamba ile. Hivi imekuwa 2-1. Wachezaji wawili kwa upande wa Afro United wamesawazisha, wamepiga zote mbili, na kwa upande wa Kilimanjaro imekuwa 1-0 kwa sababu wameshinda moja. Kwa hiyo itakuwaje kwa mambo haya?
Be serious, be serious, be serious. This is our game, bro.
Yes, namba 7 ambaye ni Sanja anakwenda kupiga kipenga ama kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Afro United. Itakuwaje kwa upande wake na goalkeeper yule mzuri? Imehesabika kama goal. Imekuwa 3-1. Tatu zote zimeingia kwa wachezaji wote wa Afro United na 2 wamekosa moja.
Kwa upande wa Kilimanjaro. Kwa hiyo wanadaiwa 2-1 muda huu. Akipiga pena hiyo, akifunga itakuwa 3-2, na asipofunga itakuwa vibaya kwao, maana wachezaji wengine itakuwa anakwenda kupiga penga pale, itakuwa aje? Wale penalty. Penalty tamu sana nzuri yenye asali mbichi ambayo imechanganywa na makande. Hakutana Basco Zidandala na Augustine on camera of Mr. Money TV. As you know always, we give you something you want every day, anytime, wherever you are, you can watch on Mr. Money TV. There you go. Nani na mpira pale? Gab ambaye akichapa kwenye upande kwenye half time anakwenda kupiga penalty na goalkeeper mchezaji mzuri. Imekuwa kati imehesabika kama goli 4-2 muda huu, na itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya sana kwa upande wa Kilimanjaro wakishinda pena hii. Yes. Anakuambia gebe gebe. Wanajua anakuambia kwamba wahala, we not play this anymore. We don't play with them this time. Itakuwaje kwa upande wa Kilimanjaro, mchezaji wa tatu kwa upande wao itakuwaje? Anakutaka kuchapa pale, imekuwa nzuri sana. Yes. Inasemeka kama 4-3 mda kwa 2 mda huu. Pacome anakwenda kuchapa penalty hii na akijaribu akifunga basi tunafunga kipindi chetu cha Mr. Money TV na tumemaliza mtanange huu. Endapo atakwenda kumaliza mchezo huu ambao ni Pacome wa Kibembe Charles ana penalty hii, itakwenda kuwa 5, itakwenda kuwa 5-3 kwa sababu upande huu wamefunga 4 kwa Afro United, 4 kwa wachezaji wa Kilimanjaro wamefunga 3, mmoja kashindwa. Kwa hiyo akifunga itakuwa 5-3. Kwa hiyo itamaliza mchezo huu. Kwa kumaliza Afro United wana hela 1K on their hands. Mr. Money TV tukupe vitu kama hivi shughuli na vitamu kwa muda huu. Yes. Vibe ni kali, vibe ni kali. Vibe ni kali, vibe ni kali. Watu wa Afro United wamefurahia kwa ushindi tena huu mwingine 3 in a row right now. Wamekwenda kuchapa la Casta pale, la Pastors Boys pale pande kwao, ule pale wa kwao, na mda huu akaenda kupiga New Talent kwa hapa Cleveland penyewe, na mda huu anakwenda kukipiga kwa hapa hapa tena New Talent ambako ni kiwanja chao. Watu wa Kilimanjaro wana lose kwenye mikojo ya penalty dhidi ya wapinzani wao wa Afro United. Money inakwenda for Mr. Money ambaye ni msaidizi. Hizi zilikuwa hela zetu hizi mzee. Itakuwaje?
Yeah! Ni hadi kipindi cha salama kabisa, ni mimi yule yule na tumeweza kushuhudia mtanange, good save kutoka kwa Yaya ambaye ameokoa Afro kwenye mdomo wa mamba. Unasemaje? So ilikuwa good penalty and good save, lakini amefanya nguvu zake zote kujitahidi kutoa Afro kwenye kino cha mamba. So ilikuwa very good game, imeenda 0-0 mpaka kwenye mkwaju wa penalty. So ni mpira mzuri. Wanakuambia eti New Talent walisema tutafika mbali. Hapa ni wapi? Tumewalalisha ambao ni Kilimanjaro, wameenda kwa 0. Kitita kimebakia hapa hapa kwenye Afro United. Afro wanakuambia kesho ni nyama choma, barbecue kawaida yao.
Yes. Asante sana kwa muda wako wa kutupa Mr. Money TV. Happy Sunday.
Kiatala cha sio. Kiatala.
Chala sijaona, oh no. Chala si.
Tende ngine, bunacho sijui. Bunacho sijui na ngine.
Kale no.
Vive, acha ubanda kidogo.
Ndomona tino nge binu shulu. Na kati ana fence ala mbakalo elo ino
Tafsiri ya wale washike mwa tafsiri ya ebo inile mbondo shetu tena nibo emo
Oh, lekanika ichelo nge mangwana mone asa.
Chana ono alo engobi.
tuna bana emo ta ole enaima ta ole timu na tokomba ta ole timu na tabile Tokomba.
Enatoko.
Lakini anga tokombwa leli changanga tatona enga.
Tatole na e.
Kwa hiyo meche mo ochwa tumufunga lengelenga team.
Lenge. Team.
Tujipongeze.
Asante sana.
Please subscribe to my YouTube channel.